Kimu mdogo wangu, umeniita? Sasa niko hapa kukusikiliza wewe.
Ni kweli dada yangu. Nimekuita hapa kwa kitu kimoja tu ambacho nimeona nikikaa ndani ya moyo wangu tu, nimeona ipendezi. Nani ndugu yangu? Nikaona hakuna mtu mwingine zaidi yako wewe. Kwa hiyo dada yangu, mimi nina pesa nyingi sana. Kwa unachotaka mimi dada yangu, maisha yetu yabadilike zaidi ya hapa. Uwe na gari la kutembelea. Umeona? Hivyo yani tu dada yangu.
Kweli?
Kweli.
Mdogo wangu. Hem, niambie basi. Hizo pesa zenyewe ziko wapi?
Muda ukifika dada yangu nitakwambia twende nikakuonyesha hizo pesa. Ila kwa sasa hivi naomba uniache.
Ah, jamani, mbona unataka kuninyima uhondo?
Hamna, usijali. Sema tuachane na hayo. Kuna kitu kingine nataka nikwambie dada yangu.
Kitu gani?
Maana ni mwaka sasa. Datu! Datu! Njoo. Njoo.
Mbona si umeitwa si usogee? Unajikanyaga kanyaga.
Dada. Kitu chenyewe nichi hapa ambacho nakiona mbele yako. Kikweli dada, Datu namuona huyu mimi nampenda sana. Na maanisha nataka awe mke wangu mtarajiwa. Na naomba mpokee dada yangu.
Kimu mdogo wangu, yaani umefanya research kote huko ulikozunguka, umekosa mwanamke. Ila umekuja kumuona huyu Datu, mfanyakazi wa ndani anayetufulia nguo na kutupikia, kudeki, kuosha vyombo ni yeye. Wewe ndio huyo uje ubebe kama mke, si ndio?
Hapana dada. Wewe usinipangie mimi mwanamke na hakuna mtu ambaye atanichagulia mimi mwanamke. Mimi nimempenda Datu na atakuwa ni mke wangu mtarajiwa. Kwa sitaki nikapangiwe kwa lolote dada yangu. Naomba uniache kwa hili. Na najua unashangaa sana mimi leo kuwa mkali. Naomba uniache, usinifuatilie maisha yangu.
Hivi unajisikia kweli unachokiongea? Au unaongea ongea tu? Okay, sawa. So umeamua?
Baby. Usikie unafikiria sana. Dada yangu ndio jinsi alivyo. Sawa?
Lakini bibi mimi naogopa. Unaona maneno yako pale anasema yote hayo.
Najua baby. Sasa kati ya dada yangu na mimi, unamwamini nani?
Nakuamini wewe.
Sikuwa na mimi baby, achana naye. Si ndio? Au nipende?
Nakupenda.
Unipende basi chana. Tuanze tu eti. Ah, baby. Sasa tundani? Yaani nakupenda sana baby.
Nakupenda pia kipenzi changu.
Nachoomba mimi baby, usije ukaniacha hata siku moja. Maana utautesa moyo wangu. Naomba usiniache. Sawa? Kweli? Da, nitafurahi sana.
Nitafurahi na nitafurahi pia.
Maana mahaba yako ni dhahiri, nitakusimulia vile ukiwa mari ni baridi, afternoon asubuhi nitaganana na wewe mwenzako hoi hoi, wakupe maua halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Ah, halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa.
Karibu.
Asante. Dadako yupo?
Ha, baby.
Ah, nilikuwa nimekumisi hatari yani.
Wewe kunishinda mimi.
Hivi kuna nafasi ndani au hamna kitu?
Wewe ushaanza mambo yako wewe. Tunaenda huko. Ndio hivyo.
Datu, sasa pale kuna nguo nimeziacha.
Be dada.
Utazifanyia usafi. Na mambo mengine ambayo utaona wewe ni pungufu utajua utafanyaje.
Sawa dada.
Okay, sawa, bye.
Bye. Twende mpenzi wangu.
Naam bosi.
Ah, umefika?
Nimefika bosi.
Ah, za huko tokako kwanza.
Hako ni nzuri sijui wewe.
Mi mzima.
Ndio bosi.
Ah, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuongee.
Sawa sawa.
Ah, yani tukitoa kazi, kuna jambo la muhimu nataka niliongee.
Ndio. Ah, okay.
Sorogo, mimi kuachana na kuwa bosi wako na kuongoza kwenye kundi la ujambazi, yani kuna jambo kinanisukuma kwako niongee na wewe.
Ndio. Jambo gani hilo bosi?
Ah, bwana, mbona unakuwa na wasiwasi na haraka kiasi hicho?
Eh?
Inabidi tu uwe taratibu. Sikiza nikwambie. Sogea kwanza. Usiogope bwana Sorogo. Usiogope bwana. Mimi yani nakupenda.
Unawezaje kunipenda mimi bosi?
Bwana, nimekwambia usiogope. Kifupi nahitaji mwanaume wa kuwa naye. Ngoja sasa nikwambie, ukiwa na mimi nitakupa kila kitu unachokitaka. Pesa, nyumba, magari, hivyo ni vitu tu vya kuchezea.
Yaani wewe ngumu sana bosi.
Kwa nini iwe hivyo?
Maana wewe ni bosi wangu.
Achana na mambo ya bosi, hapa hatuko kazini, eh? Changamkia bwana. Mimi nakupenda. Yaani nakupenda, sio siri. Hebu ondoa wasiwasi. Hatojua mtu yoyote zaidi ya mimi na wewe. Labda uambie wewe. Hii issue ni ya kwetu wawili, sawa? Vipi?
Bosi. Na watu wakijua.
Ondoa wasiwasi kuhusu watu kujua. Mimi ndio mkuu wao. Yaani mimi naweza kuwaendesha vyovyote ninavyotaka. Wewe mwenyewe si unaona?
Ya, naona.
Yaani wewe hapo unamwona yule Mbosso, si ndo chawa wangu?
Yule kelele yule.
Tamcancel. Tamcancel utakuwa wewe.
Hapo kidogo nataka kunishawishi bosi.
Usiogope basi. Kuwa free. Kuwa free basi. Sio mtego, mimi nakupenda kweli.
Kweli bosi? Hayo nayo ngeni ya kweli bosi?
Bwana, unaangalia nani huku? Huku hamna mtu, tupo sisi wenyewe. Hamna yoyote wa kutuona.
Kama siamini amini vile.
Usizani ndoto, nakupenda kweli. Bwana, kubali.
Sawa, nipe muda bosi.
Muda tena? Mbona unaleta mapenzi ya kizamani ya Wasukuma huko eh? Wakitongozana leo mpaka mwezi unaisha. Mimi nataka unipe jibu leo. Kama hutaki basi. Lakini nakupenda.
Kwa nikikukubalia nachukua nafasi ya yule Mbosso.
Sio kihivyo, yani hatuwezi kufanya haraka, tutafanya taratibu ili naye asishtukie.
Okay.
Tatafuta tu kijikosa nimwekee pale ili uelewe.
Ah, sawa bosi, haina shida kwa hiyo.
Kwa kila kitu kimekaa mahali pake.
Ya, tujitahidi, sitokuangusha.
Lakini ukisema hivyo inaonekana kama bado hujakubali.
Nimekubali bosi. Ondoa shaka bosi.
Sawa. Hebu inuka kwanza. Kwa umenikubali?
Ndio, nimekubalia bosi.
Uko tayari kuwa na mimi?
Niko tayari.
Kweli?
Kwa lolote lile.
Basi. Nakupenda zaidi jamani.
Nakupenda pia. Asante.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sawa, mimi nashukuru kwa sababu umenikubalia. Na Na nitazidi kukupenda sana.
Nami nitazidi kukupenda sana.
Sina budi kukuaga.
Penda macho yako hayo unaponiangalia, upishi wako mami unaponipikia, fundi kitandani, mi ndo na data na wewe, nakupenda.
Basi.
Sioni neno lenye uzito kukwambia zaidi nakupenda. Wendo mwanzo na mwisho wa mapenzi yangu yote nakupenda. Siwezi kukuacha, nishakula kiapo kwamba nakupenda baby. Oh mama, na pia.